Jina naitwa Romuald Stefano, ni mkazi wa Basotughang. Kiufupi moja kwa moja tu nielezee historia ya hilo ziwa hapo la Basotughang. Lile ziwa lina historia mbaya sana sana, kwa sababu kila mwaka tukio la mtu kuzama kwenye maji ni kila mwaka linatokea. Vijana tunahangaika kuwatoa hao watu, inatokea mwaka fulani tunajitahidi kuwatoa na tunasaidiwa na jeshi la polisi hivyo. Na mwaka juzi lilitokea tukio la ajabu, kuna mzee kazamia kule, tulihangaika kumtafuta kwa siku mbili. Kwa siku mbili tulihangaika usiku kucha, tukamtafuta, kwa bahati ya Mungu tukamtoa. Na mwaka huu ikatokea ya hao watoto wakaja huko ziwani wanacheza cheza kwenye maji, kwa bahati mbaya wakazamia humo wote watatu. Tukahangaika kuwatafuta we masaa 7 tuko ndani ya maji tunahangaika kuwatoa hao watoto. Tulitafuta sana na tukawapata, tumebahatika kuwapata hivyo. Walizama siku ya Ijumaa mida ya mchana na walishinda humo kwenye maji bila mtu yeyote kujua. Usiku kucha tulipiga yowe kutafuta pale na pale, hii kwa sababu hatujui walizamia wapi. Tunachojua wametoroka nyumbani wakaja huko ziwani na watu wamewaonaona. Sasa hatujui walipotelea wapi, kumbe wamezamia majini. Tukahangaika we, asubuhi kulipopambazuka tukashuka ziwani tukakuta maji yako pembezoni mwa maji, nguo ziko pembezoni mwa maji. Sasa tukawa tunahangaika, wananchi wakatuambia vijana wazoefu tushuke. Tukawa tunapambana hivyo hivyo, vijana wazoefu tukashuka, pambana, tukapambana vya kutosha pasipo kuonekana chochote. Tukakaa chini tukasubiria kwamba jua liwake, ndipo angalau maji yakiwa na mwanga mwanga kidogo tungefanikiwa kutoa, kwa sababu lile ziwa lina kina kirefu sana sana, lina kina kirefu sana. Ukishuka kule chini sio kwamba unashuka afu unaanza kutafuta tafuta, pumzi inakukata. Kwa hiyo ni unashuka unaibuka, kwa sababu kule ni mbali. Kwa kuwa vijana tuna uzoefu, ujuzi mwingi tu, tukahangaika kuwatafuta, mwishoni tukafanikiwa kuwapata. Hamna vifaa vyovyote, ni sisi tunashuka na miili yetu kama unavyoona sasa hivi tunashuka hivyo hivyo kwa sababu tuna ujuzi mkubwa tu, uzoefu upo, hivyo tuna pumzi ya kukata maji kama mamba hivyo. Ni kweli sasa hilo swala la vifaa ni vizuri, lakini mara kwa mara tukio likitokea, jeshi la polisi likiitwa, ni sisi ndo tunahangaika kuwatafuta hivyo. Hakuna cha vifaa wala nini. Ingependeza tupewe vifaa, lakini mara kwa mara serikali inatuahidi, viongozi wale wa serikali za mitaa, diwani, mbunge, nini, wanatuahidi mara kwa mara kwamba kuna kitu mtafanyiwa ninyi vijana kwa sababu ya uwezo wenu na uzoefu wenu hivyo. Lakini tunawaulizia tu, wanakaa wanapotezea hivyo. Basi mpaka leo tunahangaika, ahadi tu ya uongo kwamba mtafanyiwa kitu, mtafanyiwa kitu, hakuna, hakuna kabisa. Mi ningependa hiyo fursa ipatikane, vijana tutoke huko tuwasaidie hata na serikali hivyo, sababu ukiwa na uzoefu na ujuzi pia, kama serikali inahangaika watu hawapo, jeshi linakuja, ndo sisi tunakuwa zaidi yao na vifaa vyao. Hivyo ningependa tu serikali ifanye namna vijana tunaopambana hivyo wangetupa hata sapota kidogo, tusonge mbele, tuisaidie taifa letu la Tanzania.
Mimi kwa jina naitwa Joseph Petro au jina la utani mimi wananitaga Jeshi. Kuna naitwa jina la hapo nyumbani naitwa Tuni. Kwa hiyo sisi ndo tunafanyaga, yani watu wakizama pale sisi ndo tunawatoaga. Kwa hiyo Ziwa Basotughang ina kina kirefu na ni bwawa likubwa tu. Kwa hiyo tuseme kwa ujumla, kwa msaada wa serikali naye, yani sisi ndo hivyo, yani tunasaidianaga sana na serikali. Kwa ndo hivyo. Shughuli kuna wavuvi hapo hivi. Kwa hiyo sana sana hamna kingine, ni wavuvi tu. Kuna samaki. Toroka shuleni, nilivyokuwa nasikia kwa watu kwamba walitoroka wakaenda ziwani kupiga ogelea, ndio hivyo wakazidiwa, wakawa wanapiga ogelea wakazidiwa, ndio hivyo wakafa. Sasa watu nikasikia mimi siku ya Siku hiyo hiyo usiku nikasikia watu wanapiga yowe. Nikatoka nikauliza, wanasema kuna watoto wampotea. Tukatoka usiku huo tukaenda tukatafuta tafuta tukashindwa. Baadaye asubuhi tukakuta kuna nguo zao hapo pembezoni mwa ziwa. Ndo watu wakahisi wakasema watu wamezama hapa hivi. Sasa kwa vile sisi ndo baharia wa pale, ikabidi watu watuambie kwamba hebu zameni angalieni. Tukatafuta tafuta we, tukatafuta tukatafuta tukawakosa. Tukasema ngoje subirini kwanza jua iwake. Jua ilivyowaka, wa kwanza alipatikana kwa njia ya nondo. Akapatikana, wa pili ndio hivyo tukamtoa. Wa tatu tukamtoa tena. Kwa hiyo ndo jinsi mimi ninavyojua. Ndio lazima kila mwaka itokee hivyo kwa jinsi mimi ninavyojua. Kila mwaka inatokeaga. Mwaka jana ilitokea, kuna mzee alizama pale tukamtoa, na mwaka huu ndio hivyo tena. Mimi yani ile haichaguagi msimu, lakini lazima kila mwaka, yani sijajua ni nini. Kwa mwaka lazima itokee, sijui ni nini, lakini viongozi lazima watuahidi tu kwamba nyie bana mna vipaji, mtafika mbali nini, lakini ndio hivyo wanasema tutawawezesha, lakini ndio hivyo mwisho wa siku wanakaa tu kimya. Ndio ahadi tu za uongo wanatudanganya, ndio hivyo, na sisi hatukati tamaa, ndio hivyo tukiona tukio limetokea, kwa vile tumepewa vipaji lazima tutoe msaada, ndio kama hivyo.